Imekuwepo mipango mingi ya kuweza kuifufua ile timu ya Balimi. Mkakati imekuwepo kimya kimya, watu wakipambana kuhakikisha kwamba angalau hii timu ambayo kidogo ilikuwepo kipindi cha nyuma na ilikuwa na mwamko mkubwa inafufuliwa. Ally Amini akawa na majibu haya kuhusiana na mchakato jinsi inavyoenda, michakato inaendaje ili timu iweze kufufuliwa hii, maana yeye anasema haijafa, ilizimia.
Unajua
Ndio.
Balimi kweli tunatembea, tuna baadhi ya dokumenti, na kama hapo mwenzio mmoja alisema alishawahi kuundwa grupu na nini, lakini grupu bado linaendelea, dokumenti zipo.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini unajua Balimi ozi ilianzia Uswahilini, lakini ilianzishwa na chama cha ushirika cha KCU.
Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo vyovyote utakavyomiliki zile dokumenti, mtu wa mwisho
Mm.
ni KCU.
Ah, okay.
Kwa hiyo tulishafanya kila kitu.
Sasa.
Labda habari njema tu niwaeleze ni kwamba tunasubiri bodi ya KCU ikae
Ndio.
itubariki, tukabidhi timu rasmi.
Ah,
Unajua hatutaki twende na mashaka mashaka.
kumbe mikakati inaendelea.
Mikakati inaendelea, na kwa sababu timu ilikuwa ya chama cha ushirika, lakini base ilikuwa Uswahilini, na ndio maana document tunazikuta tunazo Uswahilini.
Mm. Ndio.
Unajua unaposema unazo wewe unakuwa hujakosea, kwa sababu mimi ndio rais wa mwisho wa kuwa na Balimi.
Mm.
Kwa hiyo mimi ndio rais mpaka sasa hivi ninayetambulika wa Balimi. Hata ukienda KCU watakwambia timu yetu huwa inaendeshwa na Amini.
Ndio.
Ndio maana tunafanya maelekezo waliotupa KCU. Sasa hivi tunasubiri bodi wakae warilizi timu wairudishe kwetu rasmi, alafu mambo mengine yaendelee.
Mm.
Kwa hiyo niwatoe mashaka ni kwamba Balimi haijawahi kufa.
Lakini katibu,
Mm.
Balimi ni kwamba ilizimia.
E,
Balimi hajawahi kufa.
Balimi haijawahi kufa, ilizimia. Ndio maana kauli mbiu yetu
ndio.
huwa inaitwa Balimi never die, sea never dry. Balimi never die, sea never dry.
Mm.
Balimi haiwezi kufa na bahari haiwezi kukauka. Ndio kauli mbiu ya Balimi.
Ah, sawa.
kuna wadau wamekuwa wakikulalamikia katibu kwamba kuna wadau wanajitokeza kuifufua Balimi, lakini kidogo unakuwa mgumu kuachia document.
Wadau wako wapi? Ndio nakwambia maneno, mpira unahitaji pesa bana. Mdau anakuja unamwangalia, unaona hata hana hela ya kula akaanzisha timu. Sisi tumekaa na timu blaza, sio joki, sio mchezo.
Ndio.
Na kwa hiyo watu wanakuja na maneno hawaweki hela.
Watu wanaweka hela wapi? Watu wanakuja na maneno nakwambia nitanunulia watoto uji na nini. Why? Kuna timu inalishwa kwa uji.
Kweli. Kwa hiyo
Acheni masiara na timu jamani.
katibu, kwenye hii mikakati bado wale wadau wakina Anis Kashasha, wakina Neema Rugangira bado wamo, mnaendelea nao au ni wadau wengine?
Tuko nao sambamba. Tuko nao. Akijaribika kitu ni swala la muda, na muda msaidi wa Mwenyezi Mungu.
Haya, katibu huyo wa chama cha soka mkoa wa Kagera Alhaji Ally Amini Abdul akizungumza wiki hii na Free Kick ama vipindi vyetu vya michezo, akiweka mikakati pia ambayo imefikia mpaka sasa. Wamefikia mikakati ipi yeye pamoja kwa kushirikiana na wadau ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuifufua timu ya Balimi, na sasa hivi wanasubiri tu bodi ya KCU kama alivyosema hapo, bodi ndio itakaa ibariki kwamba bwana, sasa tunawakabidhi timu na muweze kuiendesha. Kwa hiyo hicho ndio kilichobaki jamani.